Hapa mahali nipo ni Githurai ambapo accident imefanyika na tumepoteza maisha, na nimekuja nimeongea na wachuuzi wale wako kwa barabara waweze kusonga watoke kwa barabara, na pia wachuuzi wote hawkers ambao mna occupy road reserve, tafadhali songeni kabla maafa kama haya yaweze kufanyika. Habari yenu nyinyi wote?
Kwa salama.
Kwa wale wanijui, mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Niko hapa kwa sababu leo umeona kile kimefanyika kule. Tumepoteza maisha, si ndio? Hapa Githurai 45. Hii ni side ya Nairobi County. Hiyo side nyingine ni Kiambu. Na wale ambao mko Nairobi County, si hapa mahali mko ni kando ya barabara. Nadanganya ama sidanganyi?
Unaongea
Si inaonekana mko kando ya barabara?
Yeah.
Ndio tuzuie tena maafa mengine. Si kwa heshima tu msonge, kila mtu atoke kando ya barabara. Ama si mnatafutia watoto?
Eh.
Mnataka mpoteze maisha? Angalia hapa, kama hawa wako hapa, nyinyi wote hivi mko kando ya barabara. Naomba muweze kusonga kwa heshima, kila mtu asongeze nyuma. Unaona kama ule mahali yako pale, at least keep distance from the road. Ama ni aje?
Kweli.
Nani anataka kukufa?
Hakuna.
Nani alikuja Nairobi akuje kukufa?
Hamna.
So nawaomba hivi kwa heshima, leo nawapatia notice kila mmoja, kama unapenda maisha yako msonge kutoka kando ya barabara. Sasa na pia mkifanya biashara na mwaga takataka kule, unaona ile pia nyinyi pia mshirikiane, mpelekee kwa transfer point yetu.
Eh.
Nitawapatia environment officer hapa Roysambu, si ni Roysambu sub county. Nitawapatia namba ya environment officer. Kiongozi wenu ni nani? Wao kazi yenye mnafanyia hapa,
Kiongozi hayuko sahi.
ama hamna kiongozi? Mna kiongozi? Mtanipea namba yake. Nataka kesho kila mtu kuanzia hata sasa hivi, tafadhali, kama mnapenda maisha yenu, kila mtu asonge kando ya barabara.
Barabara.
Si mmeona watu wamekufa hapa, na nyinyi pia mnataka mfe?
Eh. Hamna.
Unajua sisi kama serikali ya gatuzi na hata serikali kuu tunafaa tuwaelekeze vile mnafanya biashara. Kazi yetu si kuwashika, kwa sababu sitaki nikuja hapa niwapate kesho kwa barabara nianze kuwashika wenye kwa barabara. Ni heri tuwaelekeze sasa hivi, kwa sababu umejionea, tusikuwe na maafa mengine. Hiyo iko sawa? Kwa hivyo kama hao wako hapa kando ya barabara, mwanze kusonga. Hao wenye wameweka permanent structures, mwanze kubomoa, msongeze wapi? Mtoke kando ya
Ungetupia hata kama ni one
One week. Hey, sikiza niwaeleze. All these are illegal structures. Mkisema tuwapee wiki moja, nilionekana hapa kesho maafa ifanyike, nani atabeba responsibility?
Ni wewe.
As a government officer who came to the ground, nimekuja kuambia hamfai kuwa wapi? Hamfai kuwa kwa barabara. Ama mnataka niwafurahishe niwaambie saa mkaeni? Mimi si mwanasiasa. Mimi ni mfanyikazi wa serikali, nataka kuhakikisha vitu vinafanywa the right.
Time right.
Unaje niwafurahishe kesho mkufe?
Haya, umeongea mzuri,
Hapana.
So, chairman.
umeongea mzuri. Mimi ni chairman wa hao wachuuzi, naitwa Nixon, nakuheshimu sana, lakini kitu ya kwanza tuelewane hapa chini.
Yeah. Yes, chairman. Eh.
Hao watu ni familia ambazo zinahitaji kupelekea watoto wao chakula nyumbani, ni familia ambazo zimekuwa zikisimamisha kwa huu muda wote. Ile soko ambayo iko pale haisaidii hao, kwa sababu hizi soko the sitting president, kidogo tu nikueleze, sababu nimeitwa, ni simu nimepigiwa nikaambiwa uko kwa ground.
Naomba hivi kwanza chairman. Nilikuwa nakutafuta wewe.
Hizi soko zikijengwa, the sitting president, hata the previous presidents wanakujaga kutuambia mambo za uongo hapa kwa hiyo roundabout. Hii ni side ya Nairobi.
Hapa Nairobi County.
Maendeleo ikikuja inapelekwa side ya Kiambu. Wewe kwa sababu wewe ni mfanyikazi wa serikali, kitu ya kwanza nakuomba tutafutie mahali tutajengewa soko, hawa watu waondoke kwa barabara. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi nikiongelelea hapa watu ambao wamekuwa affected na hasa na hii ajali ya leo na hizo previous accidents, it is not these people, ni pedestrians na mtu mwenye hana hatia. So mambo yote ikikuja inaangushiangwa nani? Hawker.
Very good.
Good. Yeah.
Bas.
Hapo umeongea na ni ukweli.
Na kidogo kidogo nimalizie.
Ukweli.
Ni vizuri uweze kuzinote because they come to me with the same things, na mimi ndio nitakuja kwa ofisi yako nilikuwa peke yangu nikuletea malalamishi hawa.
Nielezee. Yeah.
So if you can get a market yenye itaweza kucater for these people, then you'll have done so good to us. Ya pili, nothing can be done at a go.
We agree. Mimi nimekuwa nikiwaambia wenye wote napata kwa barabara hapa, naona hii tulisema ya kwamba watu wetu wacheni kutuangusha.
Unaona sasa hii yote hii.
Hata asubuhi nimepita hapa, mimi mwenyewe nimepita hapa nikaambia sitaki kuona mtu kwa barabara. Kwa sababu ya nini? Wakubwa watakuja, na wakati wanakuja hawa ambao wako kwa barabara ndio wanatufanyia nini? Tunaonekana kama sisi hatujielewi, tunaonekana ya kwamba ni kama hatufanye chenye kinachofaa. Nobody anaamkanga kuja kufariki, na ajali haina kinga. Mkubwa, if you can get a footprint here, sababu millions and millions of people wanatoka pande ile wanakuja pande hii, millions of people wanatoka pande hii wanaenda pande ile.
What we do is this. What we do is this, chairman. Chairman, nimekupata hiyo proposal yako kwa sasa.
So
Unaona whoever ambaye unaona hao wote wako kwa barabara hapa nini? Make them wasonge nyuma. Kila mtu asonge nyuma, mu create space mtoke kwa barabara.
yes,
Unaona? Hakuna mtu anaharibu hustle ya mtu. Nataka mnipate hivi. Unaona hao wako wapi?
exactly.
Wako kwa njia.
Kidogo tu tuone
Unaona hao wote wako kwa nini?
kwa barabara.
Kwa barabara.
Yes, wasonge nyuma.
At least kila mtu asonge nyuma, muache nafasi hata watu wanaweza pita hapa.
Exactly,
Sasa watu wa mguu wanapitia wapi?
true.
Hapa hivi, hapa si tuko juu ya barabara.
Na si hapo ameongea vizuri watu wetu?
Hapa kwote walkway wamefunga.
Nauliza, si hapo mkubwa ameongea vizuri? Si ameongea vizuri?
So nawaomba hivi, kila mtu atoke kwa barabara asonge nyuma, ndio muache space.
Hapo chonjo.
Sikiza nikueleze, muache space. So chairman, organize with your people, kwa sababu structure masaa ikifika around masaa ya kufunga kazi, kila mtu atafute fundi asongeze wapi.
Yes. Nyuma.
Lakini hao wenye structure zao si permanent kama wale watoke wasonge nyuma.
Sasa my brother Mosiria, sababu mimi nakuelewa vizuri.
Yeah.
Kidogo tu watu wetu sikizeni. The previous governments zenye zimekuwa na tunapenda sana kazi yako. Tuliagree ya kwamba hapa kidogo nionyeshe.
Aha.
Kidogo tu nionyeshe nani kidogo.
Hebu songeni.
Fungua barabara.
Fungua njia.
Tulisema ya kwamba haraka upesi watu wapewe nafasi.
Hata hii ni kidogo ndio.
Kidogo tu nakueleza vile ilikuwa kwa sababu ya nini? These people are so many that they cannot sustain, even they can't, hawezi ingia kwa ofisi yako, honestly they can't. So mkiwapatia hii space kama hii na hii imekuwa yenye mtu asikanyage kwa barabara hapa aende vizuri.
Sikiza chairman, wacha nikueleze. Eh? Unaona mahali huyo amefika. Wacha sasa nikueleze. Mahali huyo amefika hii walkway. Watu si mtu mmoja anapita hapo kusema hivi. Watu ni wengi wako Githurai, population ni kubwa. Unaona hapa hii walkway we create. So mimi nataka kueleza. Create hii walkway mpaka mahali hivi. Sawa. Kuanzia kesho I'll be now coming to check. Na pia on the issue of market, I'm going to take it up with the chief officer in charge of market. Tuone akuje pia kwa ground, angalie, mkae na yeye chini na wachuuzi, mtafute suluhu ya soko. But for now, mine is this. Mtu atoke kwa barabara. Unajua hakuna haja. Unajua watu wanatembelea hapa hivi, that's why kuna jam, watu hata wanagongwa. Unaona? So tunaomba kwa heshima. Chairman, nipe namba yako, you take it up with your people, watu watoke kwa barabara. That's the most important thing. You create also space for pedestrians. Watu wa kutembea na mguu pia wapate nafasi ya kutembea. Mnapofanya biashara pia wale wa kutumia mguu wafanye nini? Wapate njia. Si iko sawa?
Yeah.
Letu si kufunga biashara zenu. Letu ni kwamba kila mtu atoke kwa barabara.
Fanya kazi.
Na nimeongelesha kwa heshima kwa sababu tungekuja usiku tutoe hizi structure zote, mali yenu ingine ipotelee wale wanaacha mali yao. Ama ni aje?
Kweli.
Lakini nimewapatia message mchana peupe, kila mtu kwamba mtoke wapi? Kwa barabara na mcreate space for the pedestrian. Sawa.
The question that I have.
Hapa mahali nipo ni Githurai ambapo accident imefanyika na tumepoteza maisha, na nimekuja nimeongea na wachuuzi wale wako kwa barabara waweze kusonga watoke kwa barabara, na pia wachuuzi wote hawkers ambao mna occupy road reserve, tafadhali songeni kabla maafa kama haya yaweze kufanyika, kwa sababu ukiangalia tumepoteza maisha ambayo tungeweza kuzuia. Mahali watu wanafanyia biashara ni kwa barabara. Kama hapa wamefunga mpaka walkway, pedestrians hawana mahali pa kutembelea. So we shall be doing operation. Wale wako kwa walkway tutakuwa tunawashika, tunawachukulia hatua, wanapelekwa kotini for causing obstruction na pia for interfering with the pedestrians who are supposed to move freely within the city. Nairobi CBD tulitoa hawkers, tukapeleka backlane, tukatoa illegal structures.
Na hata kwa estates, hata hapa Githurai tutatembea tukitoa illegal structures, tukitoa wale wako barabara, ili tuweze kuwa na order katika jiji letu. Asanteni sana.